Sasa I trusted these young people. Niliwateua vijana wakati mwingine kuna kipindi tuteua, nadhani baadhi wao kwa wasichana wadogo wadogo walikuwa wanasema hao mamodel wa rais. It was just a joke. Lakini sio kama mabro kwa mama, lakini those of us in leadership should take deliberate action kuwachukua vijana, give them positions of leadership. You learn when you get an opportunity. Give them an opportunity to learn. That's how they build experience. Usitafute experience, hawana experience. Namkumbuka Shigera na Halima na nani mwingine watatu, nani Erasto Sima huyu. I took them from walipokuwa university, nilikuwa na, I had a lot of working a lot with young people in the university. I appointed them. I said, you guys, I'm going to make you district commissioners. And nadhani kulikuwa na William Kapenjama. There were a number of them. Lakini hata kwenye cabinet, I appointed a number of young people to be deputy ministers. But my idea was make them deputy ministers. Let them build experience. After some time, wazee wale tutawasogeza, hawa vijana watachukua nafasi. Ndio tulivyoingia. Mimi I became deputy minister at the age of 38. And then I became minister at the age of 40. In fact, I was 39 before becoming 40. Lakini unapata nafasi, and then through that, give her opportunity. Usiseme tu kwamba hatuja nani, uwezo wako wa uongozi haujajitokeza. Unajitokezaje kama humpi mtu nafasi? Lakini invest in your future. Na investing in your future is when you invest in your young people. TANU pale walipotuchukua sisi from university, we were just young people. They took about 25 of us. Kwanza akatupeleka kwenye mikoa. From there baadaye ndio wanaanza kutoa pale, wanakupeleka hapa, wanakupeleka hapa. Wengine tumezunguka tu mikoa mingi. Lakini that one itself was a training process. The investment that TANU made for us, we became national leaders 30 years later. Ndio nyingine nayo pia msiwe na haraka sana. Yeah, have patience. Kwa sababu wote hawa ni young people. Lowassa came from the youth league, went into TANU. Tulikuwa na kana Saidi Msangi, many of us, Kinana, we were together in the youth movement. Anna Makinda tulikuwa pamoja kwenye youth league. Yeah. Leo sisi walipounda youth league ya CCM ya vijana ile, youth league, sisi ndio tulikuwa baraza kuu la kwanza walipomerge ASP Youth League na TANU Youth League. Kinana, mimi, Anna Makinda, mkoa mmoja Hassan Ajabu marehemu, ndio tulikuwa wajumbe wa kwanza wa kamati ya utekelezaji ya taifa ya umoja wa vijana. So, but this is the investment. So create an opportunity for young, a place where young people can learn. That's why baraza la vijana ni muhimu. That's why we created that institution. That's why baraza hilo la vijana ni muhimu. Lakini to use your good offices. Work, mtafuteni atakaye kuja kuwa waziri wa vijana. Mwende mkamuone tu. Baraza unalianzisha lini? Unaona? Okay. Give them an opportunity. Lakini sio tu mpate opportunity. You also have got to organize yourself. And these days it is easier to organize than during our times.
Kuna swali hapa mheshimiwa, lakini utatuongoza ukiwa tayari kuondoka, sisi tutaendelea kuuliza tu.
Wewe uliza tu.
Sawa sawa, nitakuwa nachukua pia na maswali na nchi nyingine, other countries, yeah? So we have a swali from John from South Sudan. And John has a book that he also wants to give you if you can allow him. He wrote it.
Thank you very much, His Excellency. I'm John Johannes from the land of great abundance, South Sudan.
Land of great abundance.
Land of great abundance.
What a name.
I'm John Johannes. My question is short, and plus I want to give you a copy of my book. What will be your top 3 advice to the current serving African presidents? Top 3 advices. And I want to give you the copy of my book. It is under the title, The Forgotten Youth of a Nation, a guidebook for young hustlers. I believe I'm a hustler, and I believe all those young people here are hustlers. We hustle to be represented. We are hustling for inclusion. So, Your Excellency, I want to give you a copy of my book, and I hope you will go through it.
Thank you.
Thank you very much. Maybe I will take a picture.
Panda hapa juu. Of course, the people of South Sudan are always tall. So I do not want him to stand there and appear as if I'm taller than him.
And since John, you are one among the social media winners, you've gotten your photo already.
Okay, the question is the three things that I would tell sitting presidents. Mambo ni mengi. Govern well, love your people, be patriotic.
Do you have any question from Rwanda?
And the other one was about youth. Eh?
No, he's just giving you his book.
Oh.
Yeah, The Forgotten Youth of a Nation.
Well, I wish you the best of luck, South Sudan. There was a time President Salva Kiir spoke to me that the problem in South Sudan is the split within the SPLA, the SPLM. So he wanted army to assist. We brought your leaders here. We spent some time at Ngurudoto to bring them together to talk. And what I did was, because they were not talking amongst themselves, I said, the first thing is you talk among yourselves. If you are stuck, we'll be there to assist. Amazing. They were able to define their problems. They were able to define their solutions. And what we did is just to bring them onto the table to sign what they've been able to agree. Well, but I think there was a problem of political will. They agreed and then they went back forth again. But we really wish you well. We wish you every success. The newest nation to break it down a few months or a few years after independence, that's quite sad. Okay.
Any question from Uganda, Rwanda, or Kenya? All right, then I'll come here. So I'll take a male and a female.
Hi, Mheshimiwa.
Hello.
You spoke about something that really tickled me to ask more about it.
Okay.
And you said, shida wanawake hatupendani.
That's one of the problems. Of course, that is one aspect that we have got to deal with it.
Yeah.
But of course, there are social, cultural impediments.
Exactly. So I wanted more from you about what do you think, what is the real problem why we have few female executives?
Yes.
Achana nao hata ambao wanaenda kuchaguliwa huko majimboni. Why do we have like few female executives? That's it. Asante.
Well, of course, the first thing is those in positions of appointment should also trust women. Unajua, when I became president, I had a lot of concern with fewer women in the judiciary system, the judges and magistrates. So I made a deliberate decision that whenever I do appointments of judges, when I get proposal of a woman, I would choose the woman first and then look for the man. That's why when I left office, Tanzania has the highest number of women judges because of that deliberate action. So you need to do that deliberately when you're in position of leadership in order to prop up women into leadership positions. That is one. When it comes to positions that are technical, technological, well, it's competence. But again, those who are in the positions of influence, positions of leadership, if we have to propel women, to prop up women into leadership, they have to take that deliberate decision that if there is a man and a woman vying for the same position, take a woman there, if with the competence. Of course, kuna baadhi ya viongozi tu hawawaamini wanawake tu, ingawaje wamewaoa. So mi nadhani ndio naweza kusema hilo tu. But I have seen that there are a number of women in executives, particularly in the banking sector. In the banking sector, I think in the banking sector there is a lot of trust in women. Sasa nadhani wanawake ni waaminifu kidogo wanahusu kwenye pesa pesa hivi. Ukiwapa wanawake pesa inakuwa salama zaidi. Ukiwapa wanaume. Yeah. So, like, but as I'm saying that asina moja jumlisha moja huja mbili jibu hapo. It all depends upon those who are in position of leadership to be conscious and to be conscious of the need for affirmative action. If affirmative action is not there, na hizi cultural nani zetu tulizokuwa nazo hizi, ndio maana hizi cultural thinking zetu zina tabu sana. Women will always be kept on the background. Hiyo wanaume siku zote anatangulia mbele, wanawake wanakaa nyuma huko. Wanaume wanazungumza, wanawake wanakwenda kuambiwa tumesema. Sasa hii ina tabu, lakini hatutatoka huko kwa muda it is not easy to change that one culture ile. Hivi utaimaliza kwenye Wamasai? Nani mwanamke wa Kimasai hapa? Wewe unaweza ukasema mbele ya wanaume wewe? Ndio.
Nitakuwa napongezwa na Malaigwanani wa Kimasai kwa hatua nilofikia kielimu. Kwa hiyo nafikiri jamii inaenda ikibadilika.
Okay.
No,
Hongera.
mi nakucompliment. Umefikia hatua gani wewe? Oh, fine. Aquatic. Aquatic.
Gender studies.
Gender studies. Okay, nizani aquatic sasa Masai amekwenda kusomea samaki.
Hey.
Ingekuwa mapinduzi makubwa. No. Unajua mimi nasema hivi, mimi wanastahili kukupa compliments. And time is changing. Time has changed. We got experience. One of the things that we did With hizi sekondari za kata, also to promote equality in the country. Sio kwamba maana waliosoma wengi wako Uchagani, wako Uhayani, wako Unyakyusa. Sio kwamba hawa wana akili sana na Watanzania wengine wote hawana akili. The only that they got the opportunity.
Opportunity. Yes. Yes. Yes.
Na walioleta elimu ni wamisionari. Wamisionari chose the places where the weather was good for them. Kule kwenye mavumbi kule ya Shinyanga kule was not favorable to them. Unasikia? Kwa hiyo ndio maana wamekuja Northern Highlands, wamekwenda Southern Highlands, na kule Bukoba kule weather is good. Kwa hiyo tulipoanzisha sekondari za kata, where now in every ward there is going to be a secondary school. It created an opportunity for every part of Tanzania
Better access.
to have people who have access to secondary school education, and they would go beyond that.
Yes.
Tumeanza ile program. Tulipoanza ile program, nifanya ziara mkoa wa Arusha huu. Tulikwenda pale Monduli, sehemu inaitwa Mti Mmoja pale. Au mti wa Masai. They were organizing amongst themselves. Wewe una ng'ombe wengi, wewe utajenga. Wewe mzee wewe ndo laiboni wewe na ng'ombe wengi, wewe utajenga the administration block. Nyinyi mtajenga madarasa. Tulikwenda Kitumbeine kule. Kitumbeine, I went to open a secondary school. Nimekuta wasichana wa Kimasai pale. Nilikuwa nawauliza, kama usingekuwa shule wewe ungekuwa wapi? Sasa angekwisha olewa. So we gave them an opportunity. Wewe usingepata opportunity ya kwenda shule, ungekuwa sasa mother, mama watoto wanne watano.
Yes. Yes.
So that's why education also is a liberator. Give opportunity to this. So those young girls ambao wanasema, lakini ni zile circumstances tu kwamba sasa yuko pale kijijini na anaolewa ni watu wa wazee wamekaa wamekubali tu mzee fulani anakwenda anaoa mtoto. Na kuna achukua ndito anakwenda zake anaoa. So mimi nakupa compliments bwana. Tulihangaika kweli wakati mmoja hapa Dole Njola alipokuwa mkuu wa mkoa hapa pale Ngaresero ile kule Lake Natron kule. Kulikuwa na mzee mmoja pale kamtoa mtoto shule kamuoa. Tukasema bwana hatukubali, huyo ni mtoto wa serikali. Wewe umekwenda kuoa serikali, huwezi kuioa serikali. Yule mzee akawa amepanda kule mlima Oldonyo Lengai kule, akawa anaishi kule, anakimbia kule. So we have had those problems.
Yes.
Kwa hiyo una style compliments. Lakini natamani sana the Masai Nation yote iwe na mwamko kama hawa Malaigwena na wanakwenda kukupongeza wewe.
Hongera. Amen. Yes.
Lakini mi kule kwetu kule kuna Wamasai kule. Na mmoja rafiki yangu anaitwa Majaliwa. Amezaa mtoto wa kiume. Akamwita Kikwete. Siku moja akaniambia, rafiki, hii mtoto hii anaitwa Kikwete. Sasa isomesha wewe. Hey. Sasa na mimi napata problem, mtoto ameitwa Kikwete. Alafu akawa hakupata elimu. Nikamleta Longido huku kuja kusoma huku. Hey. Oh dear. Hongera sana bwana.
Hongera.
Asante sana.
Kule kwa Wakuria kule. Hey. We built a secondary school pale. Tena wakaita jina Salma Kikwete Secondary School pale Nata somewhere. Nilikwenda kufungua ile shule. Wasichana wawili, wasichana 20 hawakuja. Hawakuja shule. Nikauliza wako wapi, washaolewa. Kwa hiyo sasa ndio matatizo kweli tunayo hayo, na maana in leadership kama hakutakuwa deliberate efforts za kusupport women, oh, watabaki nyuma. Huko kwenye makabila yetu huko kuna tabu kweli. Of course life is changing.
Ndiyo.
Life is changing. Life is changing. Makabila hayo yana change. Hongera sana.
Asante. Hongera sana.
To post those photographs in the social media.
Kabisa.
Alafu give the caption kwamba here is a Masai, a young Masai woman, being congratulated by Walaigwenan.
Kuna
Lakini angalia, si mmoja hapa akapendekeza kukuoa. Akakwambia nimekushaweka ng'ombe tayari.
Mheshimiwa, asante. That was the last contribution.
Well, thank you.
Asante sana for your extra time. That was brilliant. Asanteni everybody. This was fantastic and this is what we need. Shukran sana everyone. Exactly what we needed. Asanteni sana. Naombeni come here running because you don't have time. There's an Angela from
Angela Francis.
Angela Francis, Tanzania, John Jonas.
So she won Twitter. John has already taken a picture.
Okay, I want them to do it all together. Dot representative and TYVA representative. Njoni hapa kwa mpigo, pigeni picha, and then we call it a day. One representative, please.
One, please.
One representative, please.
One.
Okay.
Sasa hawa ndio wamefanya nini?
Just one.
Hawa kulikuwa kuna campaign, nani anaweza kurusha hii event kwenye social media vizuri, ikaonekana kwenye Instagram kuna Angela Francis ambao ndo alikuwa na hits nyingi, kwenye Twitter John Jonas kutoka South Sudan, alafu organizational accounts TYVA na Dot ndo alipata nafasi ya kwanza kwenye social media.
That's it, guys. Thank you. Thank you, guys.
Asanteni sana.
Mheshimiwa.
Okay. Just no. No,
Come. Kuna wengine hamuonekani nyuma, huko nyuma mheshimiwa tukuone. Njoo huku kwa Sara.
yeah, hebu njoo nitoe mic. Hebu subiri, subiri.
Njoo kwa Sara.
Okay. Njoo, njoo huku. Ay, sogea, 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 utaonekana, sogea, sogea huku. Sogea.
Na mheshimiwa, kwa sababu tunaongelea wanawake na special seat, naomba kumtambua Ngwasi Kamani. She just won special seats in Mwanza and she joined the parliament for the first time.
Okay, mmeshamaliza picha?
Kila mmoja anaonekana, lakini tuharibie picha bwana.
Fantastic. Asanteni kila mtu, makofi tena kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, tunakukaribisha dinner. Kila mtu tunakaribisha dinner. Please come for dinner. Karibuni dinner, karibuni chakula cha usiku, karibuni.
Kwa dina tafadhali tunaomba basi tukae chini kidogo. Tusikilizane, tunaomba tukae chini kidogo ili mheshimiwa atoke kwanza, sawa? Tunaelekea kula sehemu moja wote, tafadhali. Tusubiri kwanza. Tusubiri mheshimiwa atoke kwanza, alafu tukaelekea wote kula sehemu hiyo moja, lakini tunaomba tafadhali tusimzonge. Tuwe na heshima, tusimzonge tafadhali.